Alqiraa, namna ya usomaji baada al-Fatiha, baada ya hiyo suratul Fatiha. Walqiraatu baada al-Fatihati, kusoma baada ya suratul Fatiha tajuzu, inafaa ala ayi nahwin, kwa aina yoyote, minal anhai, katika miongoni mwa upande au upande wote. Ala ayi nahwin, inafaa katika upande wowote, minal anhai, miongoni mwa pande za Qur'ani. Ukiamua kuja huku mwanzo wa msafu, ukiamua kusoma mbele, ukiamua kusoma katikati, pande yoyote utakayosoma baada ya Fatiha basi inajuzu. Qala al-Husainu, amesema Husaini, ghazauna Khurasan, tulipigana vita katika nchi za Khurasan. Khurasani kwa kipindi kile, Khurasan ilikuwa ni mjumuiko wa nchi nyingi ikiwemo na Irani, sijui Afghanistani, zote hizo ilikuwa ni Khurasan na nyingine nyingine mimi sijui. Zama hizo ikiitwa Khurasan. Asema tukwenda kupigana huko katika nchi za Khurasan. Wa maana 300 min sahaba, na pamoja nasi tulikuwa na masahaba 300 wamekwenda askari kupigana huko. Fakana rajulu, basi alikuwa kijana mmoja, minhu, miongoni mwa hao askari, yusalli bina, akituswalisha sisi, fayakra'u alayati min as-surati, akisoma aya fulani katika sura thumma yarkau, halafu anarukuu. Ayati tu, hasomi sura nzima. Baada ya Fatiha anasoma tu ayati katika sura fulani, kuonyesha kwamba pia inafanyaje, si lazima usome sura nzima. Wa ibn Abbas, na kutoka Ibn Abbas, annahu, hakika yeye, qara al-Fatihata, alisoma sura al-Fatiha wa ayatan min al-Baqarati, na aya moja tu kwenye sura al-Baqara. Tena fi kulli raka, kila raka alifanya hivyo, Fatiha na aya hiyo moja tu katika Bakara inafaa pia. Hadithi rawahu Daraqutni, imepokelewa na Daraqutni bi isnadin qawi, kwa mategemezi yenye nguvu. Wakala al-Bukhari, akasema Imam Bukhari ameweka mlango akasema, babu, mlango huu aljamu, unazungumzia kuchanganya baina surataini fi rak'atin, kati ya sura mbili kwa rakaa moja. Walqira'atu bi khawatimi, na vile vile kusoma mwishoni mwishoni mwa sura. Wa bi suratin, na kwa kusoma kwa sura moja. Kabla suratin, tena kusoma sura fulani kabla ya sura nyingine. Wa bi awwali sura, na pia kusoma mwanzo wa sura. Sijui hizo picha mmezifahamu, nazirejea tena. Anasema hivi, hii ni heading ya mlango kwa Imam Bukhari eh? Anasema babu, mlango huu utazungumzia aljamu, kuchanganya, baina surataini, kati ya sura moja, fi rak'ati, kwa rakaa moja. Yani kuna uwezekano wa kusoma Fatiha halafu rakaa kwenye rakaa ukimaliza ukasoma sura mbili kwenye rakaa ile ile moja. Tuko pamoja? Yani baada ya sura Fatiha ukachanganya ukasoma sura ukamaliza ukaingia sura nyingine, hujarukuu. Huo mlango utazungumzia mambo hayo, sawa. Lakini pia utazungumzia vile vile walqiraati bil khawatimi, na vile vile itazungumzia kwa baada ya Fatiha kusoma bi khawatimi. Khawatimi yani kule mwisho, kwamba wasoma Fatiha, ukishamaliza kusoma Fatiha sasa huisomi sura yote, mata kipande cha mwisho wa sura tu ndio kusoma bi khawatimi. Tupo jamani? Kwa mfano ukachukua suratu Amma ukasoma kule mwisho ukaanza pengine inna lilmuttaqina mafaza mpaka mwishoni, ndio bi khawatimi tayari. Lakini pia wa bisuratin kabla suratin, na kusoma sura fulani kabla ya sura nyingine. Kivipi? Yani kwa mfano unasoma pengine, tuchukule mfano, unasoma suratul Nasi, hapana, unasoma suratul Falaki kabla ya suratu Nasi. Kikawaida si iko Nasi alafu ndio inaingia Falaki, au kinyume chake? Kinyume chake sio hivyo, sawa eh? Yani ile ya mwanzo ukaisoma mwisho, na ya mwisho ukaisoma mwanzo, au kwa lugha nyingine ile ya mwanzo ukaisoma mara ya pili na ile ya pili ukaisoma mwanzo. Tuko pamoja? Qiraati surati kabla sura, yote yafaa hiyo. Imam Bukhari kaka mlango huo eh? Lakini pia wa bi awwali sura, na pia mlango utafahamisha jinsi ya kusoma mwanzo wa sura. Yani umemaliza kusoma Fatiha, basi ukachukua sura fulani lakini ukasoma pale mwanzoni mwanzoni tu aya utakazoziamua, kama ni mbili kama ni nne, lakini za mwanzo mwanzo wa nini wa sura, usimalize sura yani. Yote hayo yatafahamishwa kwenye huo mlango. Alafu wa Ibn Abbas akaweka ushahidi kwamba Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas, annahu, hakika Ibn Abbas qara al-Fatihata, aliwahi kusoma sura al-Fatiha wa ayatan. Aka nisharudia huko huko vipi? Na sijaruka. Ndio sawa sawa eh? Na nimerudi nyuma eh? Nasikia kuna nguruma tusiwafahamu. Haya, anasema wayadhkuru, okay. Anasema wayadhkuru an Abdillahi, ndio hapo eh? Na akiyataja hayo Imam Bukhari kutoka kwa Abdullah bin Saibi, mtoto wa Saibi, anasema hivi: qara an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, alisoma mtume rehma na amani juu yake, almu'minuna, alisoma suratul mu'minuna mtume baada ya Fatiha. Tupo eh? Akasoma suratul mu'minuna, kad aflaha almu'minun. Alisoma sura ile fi subhi, tena katika sala ya subuhi, hatta idha dhakara Musa wa Harun, akafika mpaka pale sura inapomtaja Musa na Harun, mpaka pale sura ilipomtaja nani? Musa na Harun. Pale kuna aya kama ni aya ya 40 kama sikosei na 5 kama hivi, pale ndio kuna kuja kutajwa nani? Musa na Harun. Allah aliposema thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna, kisha tukamtuma Musa na ndugu yake Harun, sawa eh? Bi ayatina wa sultanin mubin ila Firauna wa malai. Akaanzia mwanzo mpaka pale kwenye maeneo atajwa Musa pale. Ni aya ilikuwa ya 45 hizo, kuanzia ya 45 ndio pana habari za Musa. Alipofika pale alipotajwa na Musa na Harun, au dhikra Isa, au alipotajwa Isa, ambapo ni pale pale ukimaliza habari ya Musa anakuja habari ya Isa. Tuko pamoja? Habari ya Isa inatajwa pale, maana Musa inaendelea kuanzia 45 mpaka 48 kama sikosei. Alafu kuna aya moja pale 49 ndio inataja habari ya nani? Ya Isa. Kwa hiyo inasema aidha pale anapotajwa Musa au pale anapotajwa nani? Isa. Alipofika pale akhadhathu sa'alatun, kikampata kikohozi. Sa'ala, kikohozi, pigwa na upulia, akakohoa akakohoa, basi faraka, akaruku, hakuendelea. Kuonyesha kwamba vipi hoja kwa kusoma mwanzo wa nini, hii ni nini? Awali sura. Kaanza kusoma tumeona mwanzo mpaka kufikia pale 40 40 40 kidogo, kikamjia kikohozi, akafanyaje? Akaruku. Wakaraa Umar vile vile na yeye fi rak'ati alula, Umar akasoma kwenye rakaa ya kwanza bi 120 aya min al-Baqara. Raka ya kwanza alisoma aya 120 katika suratu Bakara. Shehe, pande kubwa sana hilo eh? Wale wagonjwa hawamo eh? Na wale wenye haja. Kuna wagonjwa washamsi watu haha, Mtume alisema. Mtume alisema kweli, lakini alisema mwisho akasema bikisari al-mufassali, na katika baadhi ya tafsiri ya kisari al-mufassali basi kuna sura kina Arafi hizo pia zinaitwa nazo ni katika kisari mufassali. Omar kapiga 120 katika Bakara. Kuna ikaanza mwanzo mpaka 120. Hii ni ushahidi alioleta Imam Bukhari wa awali sura kwamba si lazima kuimaliza yote.
Wa fi thania, na rakaa ya pili Omar bi suratin min almathani, akasoma sura moja nzima tena katika zile almathani. Sawa eh? Kwa hiyo hakuna ulazima kwamba pengine umesoma raka ya kwanza sura, ulianza mwanzo ukafika katikati au ulipofika ukaachia ukarukuu. Hakuna ulazima kwamba raka ya pili lazima uje uendeleze pale. Alisoma raka ya kwanza Bakara, lakini raka ya pili alikwenda sura nyingine akaisoma nzima. Wakara al-Ahnafa Ahnafu, na akasoma pia huyu bwana Ahnaf na yeye bilkahfi, akasoma sura Kahfi fil ula, kwenye raka ya kwanza. Yaani raka ya kwanza ile baada ya Fatiha Kahfi nzima shekhe. Raka ya kwanza Ahnaf kasoma raka ya kwanza baada ya Fatiha suratul Kahfi nzima. Hii kuonyesha ile kauli ya Bukhari kwamba pia mlango utaonyesha kusoma pia na suratan. Sheikh, Kahfi nzima uje uswalishe hapa, si ukimbiwa we? Mpaka kwenye mawio utatolewa. Msikiti fulani huo. Kwani hawajui kama kuna wengine wagonjwa? Jamani, hawa hawajui kama kuna... Hii bado haijaitwa refu hivyo hii. Hii bado si nini? Si ndefu, hii ndio fupi. Kafi katika raka ya kwanza. Wa fi thania, na raka ya pili bi Yunus au Yusuf. Sema raka ya pili apige suratu Yunus au Yusuf kama sikosei. Shekhe, raka ya kwanza wamesimama kwa Kafi, raka ya pili kwa Yunus au Yusufu nzima. Wewe unafikiri uswalishaji kama huu watu wasilalamike wasema jamani la yuhsinu yusalli? Lazima wakalamike kwa Mtume, kwa Omar kwamba huyu bwana la yuhsinu yusalli, bwana huyu jamaa hajui kuswali. Na wewe ukifanya hivyo tutakwenda kushtaki hivyo hivyo, hujui kuswali. Usije tuwapiza kama alivyoapizwa wale kule. Wadhakara, akataja vile vile annahu, ya kwamba huyo Ahnafi huyo salla maa Umar, aliswali pamoja na Sayyidina Umar as-subha, swala ya asubuhi, bihima, kwa sura hizo hizo mbili. Yani Umar na yeye raka ya kwanza asubuhi kapiga nini? Kahfi. Raka ya pili kapiga nini? Yunus au Yusuf. Wakara Ibn Mas'udi, na akasoma Abdallah bin Mas'ud naye bi 40 ayatin min al-Anfali, ye akasoma aya 40 za surati al-Anfali, kuonyesha kwamba si lazima kuimaliza sura nzima jamani eh? Wa fi thania, na raka ya pili bi suratin min al-mufassali, akasoma sura moja katika zile mufassali, kisari mufassali, zile sura zinaitwa fupi fupi zilizopambanuliwa, ambao unakwenda kuta mwisho wake hapa karibu karibu tupo eh? Kuna kauli nyingi, wengine nasema ina sura Kisar mufassali ni kutoka Nasi ama mpaka Nasi, lakini kuna kauli kuanzia Ahzabi mpaka Nasi, zote zinaitwa Kisari al-Mufassal, zote zinaitwa fupi fupi zilizofafanuliwa. Akasoma sura kwenye Kisari Mufassal raka ya pili eh? Wakala Katada, akasema Katada na yeye fi man qaraa suratan wahida, yeye ni miongoni mwa watu ambao walisoma sura moja fi rakaataini, kwenye rakaa zote mbili. Hili nalo pia lipo, ukija ukilifanya leo tutakufukuza. Yani rakaa ya kwanza mfano baada ya Fatiha umesoma ama eh? Sawa eh? Rakaa ya pili baada ya Fatiha warejea tena ile ile ama, utapigiwa subhanallah subhanallah. Yote hiyo ipo na inafaa. Yani ile ile sura uliyosoma raka ya kwanza, basi waweza kusoma tena ile ile raka ya pili, inajuzu pia fi rak'ataini eh? Au yuraddi samahanini, hii suratun wahida fi rak'ataini, kusoma sura moja kwa rakaa mbili, maanake unaigawa. Tupo eh? Sura moja kwa rakaa mbili, maanake unaigawa, unakwenda mpaka pengine nusu, unarukuu, alafu ukija rakaa pili unaendelea pale Ulipofika. Inakuwa ni suratan kwa rakaa ngapi? Mbili. Au yuraddidu sura, au kuikariri ile ile sura moja, fi rak'ataini, kwa rakaa ngapi? Mbili. Sasa hii ndio ile niloisema sasa hivi. Yani sura ile unairejea kwenye rakaa ngapi? Mbili. Rakaa ya kwanza waisoma hiyo hiyo, na rakaa ya pili waja kuisoma tena hiyo hiyo. Yuraddidu. Kullu kitabi la, yote ni kitabu cha Mungu hicho, ni sheria ya Mungu hiyo. Wakala Ubaid bin Thabiti, akasema Ubaid bin Thabiti an Anas, kutoka kwa Anas, kana rajulun, alikuwa kijana mmoja, min al-ansari, katika Ansari, ya ummahum, akiwaswalisha, fi masjidi Qubai, katika msikiti wa Quba. Wakana, na alikuwa imamu huyo, kullama iftataha sura, kila alipotaka kuifungua sura kuisoma, yakrau biha, kutaka kuisoma sura hiyo, lahum, kuwasomea wale maamuma wake, fi sala, ndani ya sala, mimma yakrau, miongoni mwa hiyo anaotaka kuisoma, bihi, kwa sura hiyo, lazima iftataha bikul huwallahu ahad, ataanzia kwa kusoma kul huwallahu ahad. Sijafahamika hapo bado, narudia. Asema kana rajulu min al-ansari, alikuwa kijana mmoja katika Ansari, watu wa Madina, ya ummahum, akiwasalisha watu, fi masjidi Qubai, katika masjidi Quba. Sasa bwana huyu tabia yake alijengea mazoea haya, kullama wakana, alikuwa kullama ftataha surata, kila anapotaka kuifungua sura, yaqra'u biha, kutaka kuisoma, lahum, kuwasomea wale watu, fi salati, ndani ya sala, mimma yakra, katika kile alichoamua kukisoma, bihi, ndani ya sala, basi lazima iftataha bikul huwallahu ahad, atafungua kwa kusoma kul huwallahu ahad, halafu ndo asome hiyo sura yake. Kama akusudia kusoma amma, basi baada akimaliza Fatiha anasoma kul huwallahu, halafu ndio anasoma nini? Amma. Raka ya pili hivyo hivyo, akimaliza Fatiha anasoma kul huwallahu, halafu asoma tena hiyo sura anayoamua kuisoma. Yani ni tabia yake ilikuwa ni hivyo. Sura mbili hizo kwenye rakaa moja eh? Basi hata yafraghu minha, yani mpaka aimalize sura. Thumma yakrau suratan ukhra, kisha anasoma sura nyingine maha, pamoja na kul huwallahu yake. Wa kana yasnau dhalika, na alikuwa akifanya hivyo fi kulli rakaatin, kila rakaa ambayo ni sunna kusoma sura nyingine, basi lazima kwanza asome kul huwallahu, halafu asome na sura nyingine. Fakallamahu ashabuhu, watu wake wakamsemesha, bwana mkubwa, mbona hivi wewe una tabia hii vipi? Yani wewe unaona kwamba hii kul huwallahu haitoshi au vipi? Wakamsemesha wale watu wakasema naye, fakalu, wakamwambia hivi, innaka taftatihu bihadhihi sura, wewe sura zako zote unazotaka kusoma unazifungua kwa sura hii. Thumma la tara, kisha huoni wewe annaha, kwamba sura hiyo uliyoisoma ya kul huwallahu tajziuka, kwamba inakutosha wewe, hata takra, mpaka usome na nyingine. Vipi? Tunachokuomba sisi, fa imma an takra biha, ima soma hiyo kul huwallahu yako, wa imma an tadaha, ima iache kul huwallahu usome hiyo sura utakayo. Tupo jamani? Wa imma an tadaha, ima iache kul huwallahu wa takra bi ukhra, usome hiyo nyingine. Fakala imamu mbishi akasema, ma ana bitarikiha, mimi siachi wa msimamo. Maamumu anamwambia bwana, afanya moja, soma kul huwallahu yako iwe basi, au acha kul huwallahu soma hiyo sura nyingine. Jamaa akasemaje imamu? Mie siachi. Akawaambia, mimi ninachokwambia ni kimoja, in ahababtum, mukiwa mwapenda, an aummakum, kuswalisheni, bidhalika, kwa msimamo wangu huo, faaltu, nitaendelea kuswalisheni. Lakini wa in karitum, ikiwa mnachukia, mimi si lazima uimamu, taraktukum, mtakuachieni, mtasalisha wenyewe, mtasoma hizo mtakazo. Lakini mimi ikiwa mie ndo imamu, siachi. Kwa hiyo nyinyi mnacho, mimi sikulazimisheni kukuswalisha mimi. Mkiwa mtakubali nikuswalisheni hivyo, mtaendelea. Hamutaki lazima niache, mie siachi, kwa maana niko tayari kuacha uimamu. Si wakubali tu vipi?
Imamu yule ataambiwaje? Kwa mfano mbishi, si ndio? Ubinafsi na kila majina yatakuja. Basi wakanu, na walikuwa wale maamuma, yarauna, wanaona, annahu, kumuona yeye, min afdhalihim, ndiyo mbora wao, kwamba yeye ndiyo shekhe wao anahisi. Kwa hiyo kumkosa pia akawa vipi? Kabidi watafune tu jongoo kwa meno hivyo hivyo. Wakarihu an yaummahu ghairuhu, na wakawa nao wanachukia, hawapendi kuswalishwa na mtu mwingine. Kwa hiyo ikabidi waendelee na imamu wao tu wakikichia chikichikichia hivyo hivyo, japo waumia. Lakini falamma atahum nabia, siku alipokuja mtume pale, kija kuwatembelea pale Kuba, wakasema leo utatukoma imamu wetu, twakushitaki leo. Akhbaruhu alkhabara, wakamueleza ile habari ya Rasulullah, huyu imamu wetu ana tatizo. Tatizo gani? Wakamueleza, yani alkulu Allahu haona si sura yeye tena, kama alijua wenyewe wao Yani haitoshelezi, lazima asome kulu Allahu na sura nyingine. Yani kila siku sisi tushamwambia, akatuambia maneno haya na haya na haya. Tupo jamani? Fakala, mtume akasema kumwambia yule imamu, ya fulani, ewe fulani, ma yamnauka, kitu gani kilichokuzuia wewe antafala, kutokufanya ma kile ambacho ya amuruka bihi ashabuka, ambacho wanakuamrisha maimamu wako. Kwa nini hujafanya? Kitu gani kimekuzuia kufanya hivyo? Wama yahmiluka, na ni kitu gani kinachokupelekea wewe ala luzumi, kujilazimisha hadhi sura, na sura hii lazima, fi kulli raka, kila raka, kitu gani kinachokupelekea hivyo? Fakala, akasema mie kinachonipelekea kimoja tu, inni uhibbuha, mi naipenda sana hii sura, kwa siwezi kuacha. Sababu yangu ni mie naipenda sura. Je, Mtume akamwambia, jamani, imamu huyu hafai, si ndio eh? Hafai, mbaya sana huyu, kwa sababu hatizami maamuma wake na hivi na hivi. Mtume alisema, fakala, akamwambia, hubbuka iyaha, mapenzi yako ya kuipenda sura hiyo, adkhalaka aljanna, mapenzi haya yatakuingiza peponi. Kwa maana Mtume kamkubalia. Wa arrajuli min Juhaina, kutoka kwa kijana mmoja wa Bani Juhaina, annahu, hakika yeye, samia an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yakrau fi subhi, alimsikia Mtume akisoma katika sala ya asubuhi, idha zulzilatil ardhu, asubuhi pia akasoma Mtume hiyo eh? Fupi huo sio? Fi rak'ataini, tena kasoma idha zulzilati katika rakaa mbili, kiltaihima, zote mbili. Kwa maana raka ya kwanza idha zulzilati, raka ya pili pia karejea tena hiyo hiyo. Lakini usomaji wa Mtume tofauti na wetu eh? Sisi raka moja dakika nusu dakika hivi ushaimaliza. Mtume usomaji wake ni ule mutarassilan, kipole pole kabisa. Qala, kasema fala adri, asema mimi sifahamu, anasi ya Rasulullah sallam, alisahau ndio maana akairejea ile sura mara mbili, am qara dhalika amdan, au alisoma kusudi, mimi sijui. Kwa sababu raka ya kwanza akamaliza Fatiha akasoma Zazula, ya pili pia kasoma tena baada ya Fatiha Izazulza. Sasa huku kuirejea Izazula kwa raka zote mbili, anasema mimi sijui alisahau au kafanya kusudi, sijui. Hadithi rawahu Abu Daudi, imekuwa na Abu Daudi, walaisa fi isnadihi mut'inun, na kwenye sanadi hakuna aliyetia ta'an, aliyeitia kasoro. Maana hadithi sanadi yake ina maana hadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, uongozi wa Mtume rehma na amani juu yake, fil qiraa, katika usomaji, baada al-Fatiha, baada ya hiyo suratul Fatiha. Nadhkuru huna, sema tutataja hapa ma lakhasahu Ibn al-Qayyim, kile alichokifupisha mwana wa chuoni Ibn al-Qayyim min qiraati Rasulillahi, kuhusiana na kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada al-Fatiha, alichokuwa kikisoma baada ya suratul Fatiha. Qala, Amesema fa idha faragha min al-fatihati, Mtume alipomaliza kusoma Fatiha, akhadha fi suratin ghairaha, akachukua sura nyingine akasoma. Wa kana yutiluha taratan, na alikuwa akirefusha sura hiyo wakati mwingine. Wa yukhaffifuha, na saa nyingine akifanya takhfifu, yani akisoma sura kidogo fupi kidogo, liaridhin, kwa sababu ya jambo lililojitokeza. Kukijitokeza jambo basi anafupisha. Kwa mfano kama jambo gani? Min safari, pengine safari, tunataka kusafiri, tuna safari, tunasali alafu tuanze kwenda safari, basi hapo ilikuwa kuna sababu, anafanyaje? Anafanya takhfifu. Au pengine kuna jambo nataka kufanywa, basi ilikuwa anafanyaje? Anafanya takhfifu. Hakuna hilo jambo, anarefusha. Au ghairihi, au kitu kingine. Wayatawassatu fiha ghaliban, lakini alikuwa anakuwa kati na kati kwenye jambo la usomaji wa sura baada ya Fatiha. Ghaliban, aghlabu, au mara nyingi ilikuwa anasoma sura za kati na kati, zile ambazo si fupi wala si ndefu. Si fupi kama vile kul huwallahu birabbin nas, ndio, wala si ndefu. Mara nyingi kati na kati. Lakini ikitokezea sababu ya kufupisha afupisha, haipo anarefusha. Qira'atul fajri, kwa mfano kisomo cha swala ya alfajiri. Wakana, alikuwa Mtume yakra'u fil fajri, akisoma kwenye swala alfajiri, binahwi 60 aya ila 100 aya, akisoma mfano wa aya 60 mpaka aya 100 swala ya alfajiri, aya 60 mpaka 100. Wasallaha, na pia aliwahi kuiswali swala ya asubuhi bi surati Qaf, kwa suratu Qaf nzima. Wasallaha, na pia ameiswali swala hiyo bi surati Rumi, pia kwa surati Rumi nzima sala asubuhi hiyo. Jamani, kuna wagonjwa nyuma anaswali na wenye safiri. Wasallaha, na pia aliiswali bi idha shamsu kuwirat, hiyo ndio inaitwa kufupisha jamani, kati na kati. Wasallaha, na pia aliiswali kwa bi idha zulzilati, pia kama tulivyoona nyuma. Fi rak'ataini, alisoma hizo salati katika rakaa mbili, kiltaihima, zote mbili. Wasallaha, na pia alisali asubuhi bil muawadhataini, pia kwa kusoma muawadhataini, falaki na nasi. Wa kana fi safari, lakini alikuwa kwenye nini? Safari. Wasallaha, na pia alisali sala ya asubuhi, faftataha bi surati almu'minuna, akafungua kwa surati almu'minuna, akaanza mwanzo pale, hata balagha dhikra Musa, mpaka akafikia pale alipotajwa Musa wa Harun fi rak'ati alula, hiyo kwenye raka ya kwanza tu. Alipofika pale, fa akhadhathu salatu, kikampata kikohozi, upulia kwa kwetu twaita, faraka, akarukuu. Na hili jamani, tulijue maimamu hili. Maimamu wengine wengi hawalijui hili. Saa nyingine kama unaweza ukasali sheki kakujia kipulia, ikawa tena kuna raha ya nini kusoma, usilazimishe, lazima uendelee. Mazali ile ya faradhi ishafanyaje? Ishapatikana, ambayo ni Fatiha, ushamaliza kusoma. Basi pengine umekamata sura nyingine unasoma, kikakujia kikohozi hakitulii tena, isiche kusumbua, basi haina haja tena uendelee kukohoa mpaka uje ujambe pale tena bure, maliza tu. Au saa nyingine mtu si kikohozi, anakosea, anachanganyikiwa na sura. Unamkuta mtu anakariri mara ya kwanza haipati, karudia tena, karudia, basi tena unamkuta arudia tu, sivyo? Ushakwenda mara ya kwanza hujaipata, mara ya pili na mkumbushaji hunaye, unatafuta kusudi, hutaki kukumbushwa. Maana kuna wengine hataki kukumbushwa, ati hivi kivipi? Shehe, watu jua sisi hapa sio mahafidhi, au sio? Unkwenda piga huko muuminuna, wakati sio huko hayo hatuijui mpaka tukamate msafu. Wewe unafikiri si peke yako tu, ukisahau si hatukutasamba mwenyewe. Ukitaweza kujiokoa utajiokoa, huwezi shehe, itabidi ushuke safari hapo hapo, rukuu, si lazima uende mbele. Jitahidi kuitafuta mara ya kwanza, hujaipata mara ya pili, usiende tena tatu na nne tano, alimradi walazimisha tu. Si vizuri, utakuja kupelekea sala kubatilika bure. Sawa? Naam. Wa kana yusalliha yaum aljum'ati, na alikuwa akiiswali hiyo swala ya asubuhi ile siku ya Ijumaa, yani asubuhi ya Ijumaa, akiiswali sala asubuhi bi alif lam mim tanzil, Anasoma raka ya kwanza alif lam mim tanzia ni suratu Sajida nzima ile as-Sajida. Wa suratu hal ata ala al-insani, na raka ya pili akisoma hal ata ala al-insani, yani suratu Dahri au suratu Insani inaitwa kwa lugha nyingine. Hiyo ni kwa Ijumaa asubuhi ya Ijumaa Mtume akidumisha kufanya hivyo. Yani sura hizo akisoma kamilataini, kwa ukamilifu, yani hazikatikati. Walam yaf'al ma yaf'aluhu kathiru minan nasi al-yawm, na hakufanya asema kile wanachokifanya watu leo, watu wengi leo. Kipi? Qiraati ba'd hadhihi wa ba'd hadhihi, kule kusoma baadhi ya sura hii na baadhi ya, yani Ijumaa hiyo siku ya Ijumaa asubuhi, sunna ya Mtume ni kusoma suratu Sajida raka ya kwanza na raka ya pili suratu Dahri, yani suratul Insani, hal ata insani. Lakini alikuwa akisoma zote kamili. Raka ya kwanza suratu Sajida yote, raka ya pili suratu Dahri yote. Asema si kama vile wafanyavyo watu leo wengi. Wafanya vipi watu? Anajua kwamba nsuna kusoma suratu Sajida aisoma, lakini pengine akamata kipande tu, aidha mwanzoni aacha, basi na raka ya pili akamata Dahri kidogo nayo aacha. Hizi Mtume alikuwa akisoma zote. Ukiamua kusoma suratu Sajida katika swala ya asubuhi, basi soma yote, lakini kwetu ni ngumu. Hii sunna hii siku hizi sijui kama inaendelea au kidogo nimekimbia kimbia, lakini mashallah ni sunna kwa hapa kwetu Unguja misikiti miwili, Kikwajuni, Raha Leo, kwa sababu marehemu Sheikh Nasoro ilikuwa yeye kaidumisha hii na aliiadilisha hii, ile misikiti uhai wake sijui sasa hivi yaendelea au vipi, lakini kwa uhai wa shekhe mpaka kaondoka, basi kipindi kile ambacho tunazunguka kwenda pale ilikuwa hichi kitu, kwa sababu yeye aliandaa na mazingira. Yeye leo tusilazimishe mazingira tuandaa, Tuandaeni mazingira, tulazimishe. Tuandaa vipi? Tuwahifadhishe maimamu. Hasha, utakuja ni kama tamie nisome hiyo mimi sura hii hifadhi inakuwaje? Eti kwa kuwa nakaa hapa mbele, si ndio nasomesha itakuwa na si lazima kwamba nasomesha ndio nimehifadhi mie hizo. Sijahifadhi kama. Kwa ina maana waandaliwe watu wahifadhi. Tuko pamoja? Na si kuandaa hilo tu, tutaka tuandae zaidi, tuendelee zaidi. Wenzetu wanaendelea sasa hivi. Tuandae maimamu hata kwenye sala zetu za tarawih zile Ramadhani ikifika, basi tuwaandae watu ambao tena pia tuondokane na jambo la kukamata juzuu. Wenzetu weshatoka masuala yale ya kukamata nini, kukaa imamu hapa akakamata na juzuu tena asalisha nini tarawehe. Lakini watu wamefanya nini? Wameandaa. Si wapo vijana wana hifu tahfidhi jamani. Sheikh Haji anao mahafidhi washahifadhi juzuu 30 hao. Basi mazoezi yao ndo kama umo. Tena wanawaambia bwana wewe pitia uzuri Ehe. Sasa sisi tutakaa nyuma tutashika kwa ajili ya akikwama tumkwamue, tumbwepesie. Wenzetu sasa hivi wanakwenda hivyo jamani. Sisi mpaka kiyama au vipi? Na sisi tufanyeni tutokeni huko. Lakini kwa maandalizi. Hasia kukurupuka tu kwamba sema mama tumesema hivi tena Ramadhani hiyo mkaanza kumkamata Sheikh Haji hapa na mula vipi? Kwanza paandaliwe, wapatikane hao watu tayari, maana yawezekana tayari wapo mahafidhi, wapo kweli juzuu 30 washahifadhi, lakini kwanza hawajatolewa woga, maana kuswalisha shekhe pana mtihani hapa. Hapa kuna mtihani, mimi mtu mzima nikisimama hapa natetemeka, na ndio maana mwanikuta nakimbia kimbia, sipendi sana kukaa, natetemeka shekhe, pana mtihani hapa. Ukikuta mtu kakaa kwa utulivu, basi muombeeni dua Allah. Sasa pengine wamehifadhi lakini hawajazoea kusimama hapa. Kwa hiyo kwanza mpaka waandalie wazoee, basi tutoke tu. Walam yafal ma yafaluhu kathiru minan nasi alyawma min qira'ati ba'd hadhihi wa ba'd hadhihi.
Kusoma baadhi tu ya hii na baadhi ya hii. Wa amma ma yadhunnuhu kathirun min aljuhal, ama kile wanachokidhani baadhi ya wengi katika majuhal, wajinga, si matusi kusema mjinga eh? Ehe, kipi? Anna subha yaum aljumaa, kile wanachokidhani kwamba asubuhi ya siku ya Ijumaa fudhilati bisajida, ile imetukuzwa kwenye surati ile kwa sababu ya ile sijida. Kwenye suratu Sajida si kuna aya sijida mle tilawa. Sasa wengine wanadhani kwamba swala ya asubuhi ya siku ile imetukuzwa kwa kusoma ile sura, inasoma kwa sababu ya kupatikana ile sijida tilawa. Hizo ni dhana za kijinga. Mtume hakuwa akisoma kwa sababu ya kupata ile nini sijida, eh? Na ndiyo maana baadhi ya maulama wakafika kusema kwamba na wewe ukiwa na dhana hii kwamba naisoma ili kwa sababu kule kuna nini sijida, sala yako batili. Wako walosema hivyo kwa sababu kuna watu wamebeba dhana hiyo kwamba imetukuka kwa sababu ya ile sijida iliyo mle, ndio maana inasoma ile sura. Fajahalun adhim, wasema ni ujinga mkubwa sana. Walihadha, na kwa sababu hiyo, kariha baadhi laima, wakachukiza baadhi ya maimamu wakachukia qiraatu surati Sajida, kuisoma sajida. Wengine wakasema makuruha. Sa wengine wamesema kusoma surati Sajida ni makuruhu. Kwa nini wakasema makuruhu? Kwa sababu ya hizo dhana za watu, na hawajafanya dhambi kusemewa maulama eh? Kwa sababu katika somo la kisheria inaruhusu kwamba jambo likionekana sasa hili jema, lakini sasa linakwenda kupelekea watu mafsada, basi linazuiwa. Liajili hadha dhanni, wamesema ni makuruhu kwa sababu ya dhana hiyo. Wa innama kana sallam, lakini ilikuwa mtume yakrau hataini surataini, akizisoma sura mbili hizi si kwa sababu ya ile sajida, hapana. Limashtamalata alaihi, kutokana kile kilichokusanya kwenye sura mbili hizi. Sura mbili zimekusanya mambo gani? Min dhikri al-abdi almabdai, zimetaja chanzo cha mwanadamu, wal maadi, na mwisho wa mwanadamu. Suratu Sajida inataja mwanzo wa mwanadamu, sawa. Huwa alladhi ja'ala lakum, imekujaje? Wa bada khalqal insani min tin, si ndio? Imekuja kutaja, si wa bada khalqal insani min tin thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi, si ndio? Inataja habari ya mwanadamu kuumbwa kwake, kuanza kwake, na vile vile dahari, hal ata ala insani hinun min ad-dahri, inazungumzia uumbwaji wa mwanadamu na kurudi kwake kwa Allah, kwa sababu siku ya Ijumaa ndio siku aliyoumbwa, si ndio? Ndio siku aliyoumbwa baba yetu, na ndio siku alioletwa duniani, na ndio siku aliondoshwa, sijui siku Ijumaa, kwa maana ile siku ndio ya mwanzo. Basi watu wanakumbushwa mwanzo wao, si kwa sababu ya sajida iliyomo mle, ni kwa sababu sura zile zimetaja masuala ya mwanzo wa uumbwaji wa mwanadamu. Wa khalaqa Adam wa dukhuli janna, na kuumbwa kwa Adam na kuingia peponi, wa nari, na motoni, sawa eh? Watoto wa Adamu eh? Wa ghairi dhalika, na asiyokuwa hayo, mimma kana, miongoni mwa mambo ambayo yalikuwepo, wa yakunu, na ambayo yatakuwepo, fi yaumil jumaa, katika siku ya Ijumaa. Fakana yakrau fi fajriha, ndiyo maana alikuwa akisoma sura hiyo katika siku ya alfajiri yake, makana, kwa sababu yale yaliyokuwepo. Wa yakunu fi dhalika alyawmi, na inakuwa kwa siku hiyo, tadhkiran lilumma, kama kuwakumbusha umma, bihawadithi hadha alyawmi, matukio ya siku hii, ndio inasoma ile sura. Kama kana yakrau fil majami'i al'idham, kama ambavyo Mtume sallama alikuwa akisoma katika majami'i idham, kwenye mikusanyiko mikubwa mikubwa, kal ayadi, kwa mfano kama siku zaidi, wal jumaa, na siku ya Ijumaa, swala ya Ijumaa yani, bisurati Kaf, kwenye sala ya Idi akisoma suratu Kaf, waktarabati, na suratu Iktaraba, wa bisabbih, pia siku nini, sabih isma rabbika, wal ghashiya, na suratu al ghashiya, yani hal ataka hadithul ghashiya. Zote hizi kwa sababu zinaendana na mambo ya mwanadamu. Inshallah, wallahu aalam. Tuweke hapo, kama kuna swali tuulize inshallah.